チワとの結婚はいわば私が間宮。
Basi mtazamaji, kijana akiendelea kutoa hotuba yake akasema, jamani, nataka wote mfahamu ya kwamba huyu ndio mwanamke ambaye mimi nampenda sana, na tena ndio mwanamke basi ambaye ilipangwa mimi niwe naye.
しかし今私は強い絆の女性だという実感があります。
Wakati alipoyasema hayo maneno, mtazamaji, inaonekana basi yule mwanamitindo aliingiwa na wivu kidogo, akapiga simu kwa wale waandishi wa habari.
もしもし。北斗さんのことで耳寄り。
Bila shaka mtakumbuka jamani, tulikuwa na ile habari ya huyu jamaa eh? Hebu iandaeni. Ni kama vile basi alikuwa ameandaa bomu fulani.
まだ。
Kwa hivyo alizungumza na waandishi wa habari akiwa amekusudia jambo fulani.
しちゃって。あら、落ち着いて見え
Basi binti Chiwa akiwa ametoka humo ndani alikuwa na furaha sana, akaanza kusema, kwa kweli wakati nikiwa pale mbele ilikuwa si rahisi hata kidogo.
か。夜の。ええ。
Huyu mwanamitindo akamuuliza, lakini mbona mimi nimesikia kwamba wewe una uzoefu wa kufanya kazi za usiku pia?
まあ。
Binti akasema ndio.
パーティー、とても素敵でした。いろいろありがとうございます。
Basi walipokuwa wakiendelea kupiga stori, bibie huyu Chiwa akamshukuru sana, akasema nashukuru sana kwa vyote ambavyo umekuwa ukinisaidia.
のためにいろいろ気を使ってくれて。
Hivi karibuni umekuwa ukinisaidia mambo mengi sana. Huyu mwanamitindo akamjibu akamwambia, inaonekana basi wewe ndio unakawia kuelewa.
彼
Mimi sikufanya chochote kwa ajili yako. Mimi nilifanya kwa ajili ya yule mwanaume.
との名に傷がつくでしょ。
Unadhani mambo mabaya yakimpata yeye, shughuli zake zitakwenda namna gani? Basi kidogo sekretari yule kiherehere akawa ameingia.
途絶えました。今。
Wakati huo basi alikuwa akisubiriwa ili kusudi wapate kuondoka pamoja.
どうかなされました？
Alipomtazama basi Chiwa na kumwona hana furaha, ilibidi kumuuliza, vipi, kuna tatizo limetokea? Mtoto wa kike akamjibu hapana. Sasa muda wote alikuwa akikodolea pete ile macho, anaitazama muda wote, anakumbuka maneno ya yule mwanamitindo kwamba mimi sijawahi kufanya chochote kwa ajili yako, nimewahi kufanya vyote vile nilivyofanya kwa ajili ya Hokuto, yani kwa ajili ya mumewe.
あなたのためだったんです。デートか。北斗は今週末忙しい？
ああ。
Basi hatimaye binti, wakati ambapo mume wake aliingia chumbani, alimuuliza, vipi mume wangu, leo bado utakuwa uko bize na shughuli zako ama?
か。
Basi jamaa akamwambia ndio. Binti akamwambia, mimi nitakusubiri utakapopata kuwa free kidogo, lakini nadhani hata sasa mimi nina muda.
今なら体空いて。
え？
Binti alivyosikia hivyo alifurahi sana. Unajua tena ndio amemisi eh? Haya mambo ameanza juzi juzi, basi ashanogewa.
やだ。
Bwana unanitekenya. Ah, jamani. Haya ndio hivyo basi, asubuhi kaamkia kazini, muda wote unaambiwa kuikodolea macho pete tu.
困るな。
Sasa hilo ndio tatizo.
間宮君。
Wewe sasa umekuwa mtu mkubwa. Akaenda kuangalia sasa kwenye kompyuta kitu gani kilichoandikwa.
僕もお祝い。
Akapata kuna habari ambayo ilikuwa inamuhusu mumewe, na ni habari ambayo basi inahusiana na ndoa yao moja kwa moja. Mtoto wa kike akiwa na furaha namna ile,
出なくていいから。
え？
basi supervisor wake akamwambia, kuanzia leo tunakupandisha cheo hapa ofisini.
法人営業。
営業？
Kwamba ukimaanisha nini? Nasema leo tunakupandisha cheo.
でもこの前退職。
Lakini mbona mimi sijaomba cheo chochote jamani?
あれ？
Ah, wewe bado hujaelewa eh? Wewe sasa hautakiwi kuwa na cheo kama kile cha zamani. Binti akatoa barua ya kuacha kazi.
いや、ここだけな。
Sasa unataka kufanya mambo gani tena? Mbona sikuelewi?
を検討してるって言うしね。
Mimi si nimekuambia lakini kwamba tunakupandisha cheo. Sasa mbona unanipa tena barua?
聞いて。
Afu hii barua si ulishanipa nyingine?
間宮か。
Kidogo akaletewa mafaili ya kutosha. Haya, kila kitu kiko hapa. Na hizo hapo ndo business card zako. Sasa binti akashangaa. Yaani baada tu ya kuolewa ameshapandishwa cheo tayari.
は残業変わってくれてありがとね。
いえ。
Alipomwona basi yule mshikaji wake pale ofisini anaitwa Yagami, alimshukuru kwa sababu kijana amekuwa akimsaidia shughuli zake wakati ambapo yeye basi alikuwa katika shughuli zake nyingine za kufunga ndoa. Aya, sasa angalia yule bibie yule ambaye basi tunamuita President Shirata au basi Michelle.
いただきたい。
Ehe, yule mwana mitindo. Na yeye basi unaambiwa anajipendekeza kweli kweli kila wakati kwenda kumsalimia baba yake na Hokuto.
困ります。そんなことおっしゃっちゃ。
Tatizo lako sasa ndio hilo. Mimi nimekuja kukuona unaendeleaje.
うん。
Vipi, naweza kukuazima ili gazeti? Mzee akasema bila shaka.
しかし、意外だったな。
Unajua mpaka sasa siamini.
何ですか？
Unamaanisha nini?
僕はまた、てっきり君が。
Kusema ukweli, mimi nilijua kwamba wewe na Hokuto mtakuja kuoana.
結婚なんて。
Kwamba ndoa ndiyo ingekuwa yani hatima yetu.
いえ。
Ah, si ndio hivyo sasa, haijatokea sasa.
妻がとは限らないと思います。
Hata hivyo nadhani kuwa mke wa mtu ni kitu cha bahati. Basi walipokuwa wakizungumza, binti akaanza kutema nyongo sasa, anatoa ya moyoni.
気が多いんです。
Anasema kuanzia sasa nitahakikisha kwamba ninamsaidia sana asikwame katika mambo yake. Karibu sana mtazamaji, basi hii ndio episode nyingine tukiwa tunaendelea. Hii ndio episode ya 11. Basi naamini ya kwamba unaipenda season hii na ndani yake kuna jaa vitu vizuri vizuri, utaenjoy sana. Endelea tu kuifuatilia hadi tamati. Mimi bwana anaitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Unaweza kunifuata pia katika mitandao ya kijamii kama ukinitafuta kama Michael Lukindo kote kwenye Facebook, Twitter, TikTok mpaka Instagram ni Michael Lukindo. Haya, wakati huu basi mtazamaji, acha nikupe ujumbe kutokea studio. Kila wakati nitaendelea kukukumbusha ya kwamba mtazamaji, tunayo basi YouTube channel yetu nyingine mpya. Nenda kwenye YouTube alafu tafuta, andika kama ilivyoandikwa hapo ya Lukindo. Hakikisha una subscribe katika channel hiyo mtazamaji, na vile vile basi hakikisha unagusa na alama ya kengele kabisa. Mambo mazuri basi yamo katika channel yetu mpya. Hakikisha uko na mimi katika channel hiyo, usichelewe wala usikawie, usikubali kusimuliwa. Ehe, basi ndio hivyo tunaendelea mtazamaji. Acha tuone kisa cha sinema hii basi kitatupeleka mpaka wapi. Sinema hii mtazamaji, unaweza kuita Happy Marriage au basi unaweza kuita The Wedding Ring. Binti unaambiwa sasa amepatiwa mpaka na business card na nini, amepandishwa cheo, amekuwa ni sales manager. Sasa kuna mteja mmoja alikuja hapo.
聞いたことない。
Wakati huo mteja akasema, kwa hiyo unataka kuniambia wewe sasa ukiacha kwamba umeolewa na mtu tajiri, haya mambo ambayo tunaingia mkataba hapa yanahusiana pia na mume wako? Basi unaambiwa huyo supervisor wake ni kumkanyaga tu kwa chini. Alikuwa akimpelekesha kwelikweli. Baada tu ya binti kuolewa na mtu mashuhuri, wakaanza kutumia sasa jina la mumewe ili kusudi pia biashara zao zipate kwenda.
していればいいの。
Wewe nimekuambia unifuate popote nitakapoenda na wewe unaenda.
いや。
Ah, sawa.
いい
Alafu wewe nisikilize kwa makini.
っていうか。
Wewe si mtu yoyote, yani wewe huna maana yoyote. Wewe unapata tu kuwa na thamani baada ya jina la mume wako kutajwa. Unanisikia ninachokwambia? Basi alikuwa akiongeleshwa maneno mabaya mabaya tu. Yaani ni kana kwamba binti pamoja na kuolewa kwake kote, lakini basi pale ofisini kwao bado alikuwa wanamdharau tu. Sasa binti akaona kuna habari fulani katika gazeti, na ni habari ambayo moja kwa moja inamuhusu mume wake. Alitamani sana kuendelea kuisoma, lakini sasa basi kiongozi wake alikuwa ndio anaendelea na utaratibu wao wa kuzunguka huku na huko. Alipopata muda alienda kusoma hako ka gazeti.
お互いのルームメイトの紹介で知り合ったのが。
Habari inasema ya kwamba basi mumewe pamoja na yule mwanamitindo walikutana miaka 12 walipokuwa wakisoma chuo, lakini baada ya hapo pia hata katika kipindi hiki licha ya kwamba mwana ameoa, lakini bado huwa wanaendelea kukutana.
ないよ。も。
Sasa akikumbuka maneno ambayo mumewe alimwambia inamchanganya sana. Akachomoa simu yake ya mkononi ili apate kuwasiliana na mumewe. Sasa alipomtafuta akamkosa hewani, ikabidi kumpigia simu. Ah, kwa hiyo upatikani eh? Sasa anataka kumwachia ujumbe. Zunguka kila mahala, kila anachojaribu anaona mambo bado.
手話です。週刊誌見たよ。
Basi mtazamaji, kama jinsi ambavyo anashuhudia, akaacha ujumbe. Hebu niambie una maana gani? Ina maana pamoja na kwamba sisi tumeoana katika ndoa ya mkataba, mimi ndo nastahili kupitia mambo yote ya kipumbavu. Uone kama unakiuka hata mkataba wenyewe. Basi akasikia meseji yako imepokelewa. Binti alitoka chapchap hadi wenzio wakashtuka.
二人は夜の
Kijana aliwekwa kitimoto na familia yake kuhusiana na tuhuma nzito ambazo zimeandikwa katika magazeti ya udaku.
されている。
Ni hizi ni tuhuma kwamba yeye anamchiti mkewe na kwamba basi ana mtu ambaye anatembea naye, na huyu mtu basi anafahamika vizuri kwa sababu ni mwanamitindo mashuhuri.
で、実際設楽さん。
Yaani kwamba unataka kutuambia sasa hivi unamchiti mkeo?
の専門雑誌
Jamani, ina maana nyinyi mnaamini kabisa hizi habari katika magazeti haya ya kiudaku udaku?
の女性だって。
Ah, yani kwa kweli jinsi ulivyozungumza siku ile, mi mpaka nacheka.
何 人もいるんじゃない？
Basi wakaanza kucheka wote. Basi mshua naye akaja. Ah, mnisamehe sana nimewafanya mmenisubiri.
読んだ。
Hata mimi nimesoma ile gazeti.
今後の対策について
Kutokana na jinsi ambavyo watu wameipokea hii habari,
何かいい知恵はあるか。
mna wazo gani basi ili tuweze kukaa sawa?
が急務です。せめて株主には謝罪の文書を送った方がいい。
Basi huyu jamaa anaitwa Satoru akasema, jamani, mimi nafikiri hii habari inatuweka pabaya.
シェルハーツ。白紙も。
Basi mtu mwenye roho mbaya yake anaitwa Takayuki akasema, mimi nafikiri mzee huyu tungemwajibisha tu.
社長、夫なんです。
Sasa wakati huo mkewe naye amesoma ile habari kwenye gazeti, akakimbia kule kwenye kampuni ya mumewe kutaka kuzungumza naye. Mlinzi sasa hamfahamu, anapambana kumwambia bana, mimi ni mkewe, angalia hata kadi zangu zilivyo. Sasa yule mlinzi anamwambia, mimi sijui, mimi nataka unipe kitambulisho chako.
見て見て、
Angalia kule, angalia kule. Binti akataka kupenya haraka haraka.
だから屋内に。
Tafadhali naomba usije ukanisababishia matatizo kwenye kazi yangu.
この人に。
Shemeji, hebu mwambie mimi kama ni mke wa bosi hapa. Ndio, ni kweli kabisa kamanda, huyu ni mke wa bosi. Samahani sana nimekusababishia mambo mengi. Basi binti akafurahi sana. Kwani nini kimetokea?
主人は今すぐ会いたい。
Mume wangu yuko wapi? Nataka kumuona sasa hivi.
今日なら先ほ
Lakini nilimwona akitoka muda mfupi uliopita.
あ、戻られたら。
Labda pengine atarudi. Asante sana, hiyo inatosha. Binti akachomoka haraka haraka. Lakini wakati huo basi, mtazamaji, tunaona hapa yule mwanamitindo ambaye basi ndo anamletea shida bwana mkubwa akawa amekwenda sasa nyumbani kwao kumuona.
連絡をしたらここだと。
Nimesikia kwamba president yuko hapa, nimekuja kuonana naye. Sekretari akampiga ukuta.
だから
Samani, lakini sasa hivi president yuko busy kidogo.
のことで釈明を求められているんです。
Labda nafikiri utakuwa unahitaji kuzungumza naye juu ya nini ambacho kiliandikwa kwenye gazeti.
私にも
Akasema mimi sijui aliyevujisha hizo habari, lakini nilitaka kumpatia tu salamu zangu za samahani.
ないと。社長がうまく
Akamwambia wewe achana na hayo mambo, mimi nitazungumza naye.
じし いかと。
Nafikiri ingekuwa vizuri ungekuwa mtu mwenye utu kidogo.
お二人
Vyombo vya habari sasa vinakutazama. Kumbuka kwamba president hafai kuonekana na wewe kwa sasa kwa sababu utamletea shida kidogo.
からお伝えしておきます。
Mimi nitafikisha ujumbe wako kwa president mimi mwenyewe. Nitahakikisha kwamba basi amefahamu kilichokuleta. Kwa sasa naomba uondoke. Basi yule mwanamitindo akasema bila shaka nitaondoka basi. Wakati alipokuwa akiondoka kuna kitu kikamjia akilini. Basi yule sekretari akamwambia, lakini hata hivyo usijali pia juu ya ni nini ambacho kinaendelea.
どなたかの
Nadhani aliyevujisha hizi habari ni mtu ambaye amepatwa na wivu baada ya kuona president ameamua kumwoa mwanamke mrembo. Mimi nafikiri haitakupa tabu wala hakutokuwa na shida yoyote. Nitahakikisha kwamba hakuna shida yoyote inayotokea kati yako wewe pamoja na mke wa bosi. Basi ndio hivyo mtazamaji, mbwembwe za hapa na pale. Binti naye huko ndo anakuja kasi. Alikuwa anamtafuta mume wake ili kusudi kwenda kuzungumza naye juu ya habari ambazo basi aliona zinahusiana na yeye pamoja na huyo mwanamitindo. Basi mtu mmoja hapo katika mkutano akasema, lakini mimi nafikiri ingekuwa vizuri angeomba msamaha huyu jamaa.
一 切謝罪はしません。
Basi jamaa akasema hapana, lakini mimi naomba msamaha wa nini bwana? Hakuna nilichokosea.
ミシェル・ハーツとの事業、
Nafikiri ni vyema tungeanza mikakati na mipango yoyote ambayo tulikuwa tunapanga kufanya na Michelle.
一理あるな。
Basi Satoru akasema bila shaka nafikiri hiyo inaleta maana.
ブランドへの注目度が高まる。
Kama tukiweza kutumia basi hizi kelele kelele na huu uvumi uvumi kwa ajili ya kugeuza uwe manufaa, utatunufaisha.
上向いて下手に得策かもしれない。
Nafikiri itakuwa vizuri, itakuwa nzuri sana kwetu kibiashara.
にドライブをかければ、マスコミの噂も追い風になってくれるかもしれません。
Basi unaambiwa Hokuto akasema wakati huu vyombo vya habari viko macho, kwa hiyo nafikiri tuitumie hii vizuri.
しようって魂胆ですか。
Sasa mzee mwenye roho mbaya yake akaanza kuropoka.
とはわけは
Basi babu akaingilia, wewe acha kuongea vitu visivyohusiana na hiki kikao.
かえってこじれる場合がある。悟や北斗の言うように
Naunga mkono mazungumzo aliyoyasema Satoru pamoja na Hokuto.
目を利用する。
Angalieni namna gani mnaweza kuitumia hii kelele, uvumi uvumi huu Kwa ajili ya kuhakikisha tunautengeneza kuwa faida.
イベートな問題だから仕方ないが、間宮の家に泥
Basi walipozungumza, mzee akasema nafikiri ni vyema pia tuhakikishe kwamba hakutokuwa na skendo skendo za kijinga kuihusu familia yetu.
金輪際叩いておくか。
Mazungumzo yao yalipokuwa yakiendelea, Mshua alitaka kuhakikisha kwamba ikiwezekana waichukulie hatua
連絡させるから。
話って
basi kampuni inayochapisha magazeti kwa kuwachafulia jina la kampuni yao.
過去のことは
Lakini basi huku mke wa bwana Hokuto alienda kuzungumza na yule mwanamitindo, akamwambia unajua mimi kuna vitu vingi sivielewi.
っていうのはですか、千葉さんは。
Sasa huyu mwanamitindo akamwambia mimi na Hokuto hatuna mahusiano yoyote, ni masuala tu ya kibiashara.
とはただこんな取り上げ方をされてしまって。
Na nafikiri basi wakati huu bila shaka mimi nitakuwa ni kama mtu mlengwa, watanitafuta sana katika mambo ya vyombo vya habari kuandika chochote wanachokiona. Lakini basi nikutakia wakati mwema. Unajua mara ya mwisho huyu bibie hakuzungumza mambo mazuri, yani kama hawakuachana vizuri walipokuwa wamezungumza na huyu bibie aliyeolewa. Basi ndio hivyo, alipofika nyumbani alijikuta amelala hapo mezani akimsubiri mumewe, mpaka sasa usingizi unampitia. Basi alikuwa amechoka kwelikweli. Anaamka namna hii anampata sekretari yuko pale, yani tayari kashamtengenezea na kifungua kinywa kabisa.
ところでお休みになって。
Kwa nini lakini ulilala hapa jamani?
いませんわ。
Haiwezi kuwa nzuri kabisa kwa ngozi yako.
今度は何の用ですか？
Hivi ni kitu gani kinakufanya mpaka unanilecture mimi?
所 に押しかけられ。
Jana unajua nilikuwa nimesikia kwamba mlikuwa na kidogo na ugomvi wewe pamoja na mlinzi kule kwenye kampuni. Ni kitu gani kilikuwa kinaendelea? Ah, hivi unazo habari kuhusiana na ile gazeti?
てたんですよね。
Tafadhali hebu nakuomba.
やってた。
Mimi nilikuwa sijui kama unanificha kwamba mume wangu alikuwa anatembea na yule dada.
でも。ええ、そうでしょうね。
Kwa kweli najisikia aibu sana. Unanisababisha mimi navaa nguo nzuri, tena nguo ambazo ana design huyo huyo mwanamke, mpaka nimeonekana kama mpuuzi vile.
この経歴
Akamwambia hapana, wewe mbona una muonekano mzuri sana.
様が引き目を
Kusema ukweli wewe uko kitofauti zaidi. Usijisikie aibu hata kidogo.
しかし奥様には奥様の良い
Na hata hivyo wewe ni mtu wa kitofauti zaidi. Yaani mimi nafikiri wewe huwezi kufananishwa na yule.
それに杉
Yeye anaweza kusema chochote anachosema, lakini basi wewe kisikutoe kwenye reli.
します。
Wewe baki katika msimamo wako.
それって
Wakati anamsemesha maneno haya, basi bibi aliamua kuyachukua kama vile ni ushauri, na kesho yake kama kawaida akaamkia kazini.
そう。企業の社長だもの、年収は
Basi wenzie pale kazini, kila mmoja kwa nafasi yake alitamani kuona basi labda pengine bibie anapanda hadhi kutokana na kwamba basi mumewe ni tajiri.
あるよね。
Basi pengine labda ataacha hii kazi anayoifanya, atapewa labda kazi katika kampuni ya mume wake, lakini sasa hajasoma, atapewa kazi gani? Basi mtazamaji, tukutane katika episodi ya 12 kwa mwendelezo zaidi uweze kuburudika.